Amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari afisini kwake mjini Kwale baada ya kupokea chakula cha ruzuku kutoka kwa serikali kuu. Kamishna huyo amesema jumla ya wakazi 200,000 wamekuwa wahanga wa janga la ukame kote Kwale, huku mikakati ikiwekwa kati ya serikali ya kaunti hiyo na ile ya kitaifa kupunguza makali yake. Oyagi amesema wamepokea chakula cha awamu ya kwanza na itasambazwa kwa wakazi maeneo husika.
Ni mchele gunia 3,200 ya kilo 50, maharagwe 1,280 za kilo 50, na nyama ile ambayo ni ya mkebe cartons 800. Kwa wakati huu tumepokea chakula ambayo inaenda kule Samburu, na kwanza kabisa kwa sababu Samburu ward ndio iko imeathirika zaidi,
Aidha, kamishna huyo amewahakikishia wakazi wa eneo hilo chakula hicho kitawafikia wahusika kama ilivyoratibiwa. Kwa upande mwingine, kamishna huyo amewataka wakazi kujitokeza na kuwasaidia kuzitambua familia zilizoathiriwa moja kwa moja.
kuhakikishia watu wetu wa Kwale kwamba serikali kuu ikisaidiana na serikali ya kaunti tunataka kuhakikisha wananchi wetu wamepata chakula. Huu ndio mpango tunangojea tena serikali iweze kutoa pesa ili tuweze kuhakikisha kwamba hakuna mkulima atapoteza mifugo yake. So nataka tusaidiane kuhakikisha hata nyinyi wenyewe popote muko, ile chakula ambayo tumetumana ifike kwa mwananchi wa kawaida, mwananchi ambaye yuko na shida, imefika kwa maskini ambaye anastahili kupata.
Nikiripotia Nyota TV kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Shoka Juma.